Na mafundisho yetu ya juma mbili, leo ikiwa ni kilele cha mafundisho yetu. Mungu ametuwezesha, ametuvusha mbali mafunzo mengi ambayo tumepokea. Tunaomba kwamba yaweze kukaa katika roho zetu, tuweze kuyafanyia kazi katika hii dunia ambayo tunaishi ya dhambi, dunia ambayo hivi karibuni mwenyewe atarudi ili kwamba aweze kuchagua walio wake, twende nyumbani kupumzika. Itakuwa ni furaha ya kila mmoja wetu wote tutakapomlaki Yesu mawinguni anaporudisha ufalme, ili kwamba tuweze kufurahia maisha mapya, maisha ambayo hakutakuwa na shida, maisha ambayo kila mmoja atafurahia milele na milele. Hivyo nakualika mpendwa, mahali popote ulipo, mahali popote unatusikiza, uweze kuchukua nafasi nzuri ili kwamba tuweze kusikiza kutoka kwa Mungu jioni ya leo tunapokaribisha pia Sabato, tuweze kubarikiwa sisi wote. Wimbo ni namba 10, tusimame sisi wote. Kristo wa neema yote. Kristo wa neema, Kristo wa neema yote. Tuimbe. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha e Bwana, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili.
Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa sababu umeweza kutulinda, umeweza kutuongoza, na siku hii ya leo tumeweza kusanyika hapa ndiposa tuweze kujifunza kutoka kwako, ikiwa ni sabato yako takatifu. Tunapoianza jioni hii ya leo, Mwenyezi Mungu andamana pamoja nasi, mnenaji atakapokuwa akisema pamoja nasi, tusiweze kumsikiza yeye, bali tuweze kukusikiza wewe na tuweze kukuona ukiwa umesimama mbele yetu. Andamana pamoja nasi na utupe usikivu mwema, kwani tumeomba kupitia Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Amen. Karibu Elda, ili kwamba uweze kutuongoza.
Ni jioni nyingine na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amjambo. Ninashukuru Jioni hii ya leo, kwa sababu Bwana amekuwa mwema, ametufikisha katika siku ya sita ya juma hili na tunaelekea katika siku ya saba tunapoelekea kumaliza tamati ya vipindi vya wiki mbili. Natumai na kutarajia kwamba Bwana amewalinda na leo hii tunaenda kujifundisha, je, najulikana mbinguni? Je, najulikana mbinguni? Na kabla hatujaanza fundisho la siku ya leo, tuamini na tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, sifa, utukufu na heshima zina wewe. Baba, ufalme wako uje sasa hivi, nena nasi na ushikilie usukani kwa kila jambo, tupatie kuelewa mapenzi yako kupitia njia ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Nawakaribisha katika siku hii ya leo. Je, najulikana mbinguni? Unapoenda katika kila mji unapata ya kwamba kuna watu ambao wanajulikana katika mji huo. Unapopita mahali ukiuliza mtu unaambiwa huyo hatumtambui ama hatumjui. Na kuna mtu ukimuuliza hata kwa jina la kitani unaambiwa huyo tunamjua, anakuwa hapa stage, hata atapita tu hapa karibuni. Je, inapokuja katika masuala ya mbinguni, swali ni kubwa. Je, najulikana mbinguni? Hilo ndio swali ambalo Mungu atatupeleka leo, tujue tutafanya nini ili tupate kujulikana mbinguni, ama tutafanya nini ili tuweze kujulikana mbinguni. Kitabu tunachoanza nacho ni kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza aya ya 7. Neno la Bwana linasema, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea ama kutembea huku na humo. Shetani anapoulizwa umetoka wapi, anasema kazi yake ni kuzurura, ni kutangatanga, ni kuzunguka hapa duniani. Lakini Yesu ama Mungu hana interest na mahali shetani anazunguka. Anamuuliza tu swali moja. Katika kuzunguka huko dunia nzima, kuanzia bara ya Europa, bara la Asia, bara la Marekani, bara la Afrika, kote duniani, anamuuliza katika kuzunguka kote, kwa Waafrika, kwa wazungu weupe na wekundu, kwa Wahindi, kwa Waarabu, katika kuzunguka kote anamuuliza tu juu ya mtu mmoja ambaye mbingu nzima inaweza kumuulizia. Ndiposa tunauliza leo hii, je, wajulikana mbinguni? Je, najulikana mbinguni? Unaposoma katika kitabu cha Ayubu sura yake ya nitasoma kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza aya ya 8. Mungu anamuuliza Ayubu kitu kimoja. Anamuuliza hivi: kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Unapoangalia katika mataifa yote ya ulimwengu, the five continents, bara tano za dunia nzima, watu wote, Wahindi wekundu, Waarabu, Waafrika, wazungu weupe, wote, Mungu hajauliza kama Obama anajulikana, hajauliza kama Bill Clinton anajulikana, hajauliza kama William Ruto anajulikana. Anauliza juu ya mtu mmoja anayeitwa Ayubu. Swali ni kubwa. Kama Ayubu anauliziwa, Mungu anamjua hivi, nini kilimfanya Ayubu ajulikane mpaka mbinguni? Na ni nini kinaweza nifanya mimi ama wewe leo hii ujulikane mbinguni mpaka jina lako? Ni nini unaweza kufanya? Ni nini kinaweza kukufanya ukajulikana mpaka mbinguni? Ujulikane na Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu na hata malaika na viumbe 24 walio hai kule mbinguni. Ni nini kinaweza kukufanya ukajulikana? Ama kwa kweli ni nini kilifanya Ayubu akajulikana kule mbinguni? Huyu mtu Ayubu ni mtu aina gani? Ni nini kilimfanya mpaka anatambulika kule mbinguni? Unapoangalia Biblia imesemekana kwamba unaporudi katika aya hiyo ya 8, amesema ya kwamba ni mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hivyo mtu huyu Ayubu, kitu cha kwanza ni mkamilifu. Jambo la pili katika Ayubu huyu ni mwelekevu. Ninaposema mkamilifu, katika lugha nyingine ni perfect, ama anajaribu kutenda kila kitu ambacho Mungu amesema. Unaposema ni mwelekevu, hana njia kombo kombo. Jambo la tatu ni mwenye kumcha Mungu. Na nadhani hapo sasa ndio tutasimamia zaidi. Mwenye kumcha Mungu inamaanisha nini? Ni mwenye kufuata maagizo ya Mungu mpaka hata dot moja anafuata maagizo yote anayoagiza Mungu, ndio mwenye kumcha Mungu. Ndiposa katika Ufunuo 14 aya yake ya 6 neno la Bwana anasema, nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, kila kabila na taifa na lugha, akisema kwa sauti kuu. Mstari wa 7, mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa nini? Kwa maana saa yake ya hukumu imefika. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. So njia ya kuabudu Mungu ni kuabudu Mungu muumbaji na kuzifuata sheria zake zote alizofanya Ayubu, akaitwa mcha Mungu. Alafu jambo la mwisho, akajiepusha na uovu katika kila njia. Marafiki zake aliowatengeneza, hakwenda barazani pa wenye mzaha wala kusimama katika njia ya waovu, alijiepusha na uovu. Jambo la kutisha siku hii ya leo, watu wengi hawajulikani mbinguni kwa sababu ijapokuwa hawatendi uovu, lakini hawajiepushi pia. Ninaposema hawajiepushi ni kumaanisha gani? Wanashabikia wanaotenda maovu. Je, mimi na wewe ni kama Ayubu mpaka tukajulikana mbinguni? Katika dunia hii tuna chaguzi mbili, kuna watu wazuri na watu wabaya. Hiyo inamaanisha nini? Mwanzo sura ya 6 unapoangalia Bwana anasema jambo hapo. Mwanzo sura ya 6 unaposoma kuanzia aya ya 5 mpaka 6, kisha usome aya ya 8, unagundua Biblia inasema Bwana akaona maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na ya kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi. Bwana akamfanya mwanadamu, samahani, Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Unaposuruka kidogo mbele inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kwa hivyo tuko na njia mbili hapa. Kuna wale ambao Bwana anasema Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mtu, yaani kwa lugha ya Kiingereza, and God regretted, kwa lugha ya King James Version, and it repented God, yaani Mungu akagairi, akasema I wish singemuumba huyu mwanadamu. Kuna watu leo hii hata Mungu anasema I wish haungezaliwa, lakini kuna watu kama Nuhu ambaye anasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kuna watu wanaopata neema leo hii. Kwa hivyo makundi ni hayo mawili, kuna wale ambao Mungu anapendezwa nao na kuna wale ambao Mungu anagairi kwao. Jiulize swali, mimi niko katika kundi gani? Je, najulikana mbinguni ama sijulikani mbinguni? Hilo ndio swali kubwa katika siku hii ya leo. Je, uko kwenye kundi gani ambalo wanampendeza Mungu ama wale ambao Mungu anagairi? Unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 10 aya 31, 32, unapata mtu mwingine ambaye alijulikana na Mungu, alijulikana mbinguni na akajulikana hata kazi aliyokuwa akifanya. Unaposoma Matendo ya Mitume 10:31 inasema hivi na 32, akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu wa kwenda Yafa ukamwite Simioni aitwaye Petro, naye anakaa katika nyumba ya Simioni mtengenezaji wa ngozi, karibu na pwani.
Naye akija atasema nawe. Kuna jamaa mmoja katika harakati za kwamba anamwabudu Mungu katika njia ya kweli na haki, huyu mtu alikubalika na akajulikana mbinguni, mpaka sadaka zake zikawa zinajulikana mbinguni. Ikabidi atumiwe ujumbe kwa ajili ya kumuita Petro ili kuja kumweleza mambo zaidi. Na utagundua ya kwamba mtu huyu jina lake Kornelio alikuwa ni mpagani, hakuwa Mkristo wa Israeli, alikuwa ni mpagani. Lakini kwa sababu alitii maagizo ya Mungu, mtu huyu akajulikana mpaka mbinguni. Sio yeye tu, hata wakati wa Yesu kuna watu walijulikana. Kwa mfano, unapoangalia katika kitabu hicho cha Matendo sura yake ya 9 aya ya kwanza mpaka 3, unapata mtu mmoja anaitwa Sauli. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Yesu wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, naye akampa barua ya kuziendea ama ya kwenda Dameski, zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, yani Wayahudi, waume kwa wake, awafunge kwa kuwaleta Yerusalemu. Mstari wa 3 na kuendelea inasema hivi: hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, una nini Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Kuna watu wanaojulikana kwa matendo mazuri, lakini ilibidi Yesu ateremke, ijapokuwa alikuwa ameenda mbinguni, amtembelee jamaa mmoja wa taifa la Israeli, lakini wenyeji wake ama citizenship alikuwa ni Mrumi. Huyo mtu alikuwa ni msomi, tena muuaji mkubwa, alijulikana na Mungu. Ijapokuwa watu walikuwa wameona ya kwamba ni muuaji, Yesu akasema siku moja lazima mtu huyu nimtembelee, nimbadilishe, nimfanye kwa mtu wangu, kwa sababu aliona ile hali aliyokuwa nayo, ile zeal, ile uzito aliyokuwa naye ilikuwa ni ya nguvu na angelitumia kwa Injili. Mtu huyu Sauli, Bwana akamtembelea, akamfanya mtumishi wa Mungu, akamfanya mtume wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaongea juu ya Sauli wa Tarso, na Sauli wa Tarso tunaona ya kwamba kuna watu waliokuwa wakimjua, kuna watu ambao walikuwa wanamjua ya kwamba anatumikia shetani na akamsahau Mungu, lakini Mungu naye alimjua Sauli kwamba ni chombo teule. Ndiposa akitoka mbinguni Yesu akamtembelea Sauli, akamfanya mmoja wa wale ambao wamehubiri Injili. Na katika vitabu takriban 27 za Agano Jipya, Paulo akawa mmoja wa waandishi wa vitabu kama 19 katika vitabu hivyo. Ni jambo la kufurahisha Mungu anapokutambua, Mungu anapokujua ya kwamba wewe ni nani. Na unagundua ya kwamba katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza aya ya 46 mpaka 48 kuna mtu pia alijulikana na Yesu hata kabla ya Yesu kumwona uso kwa uso, yani physically alikuwa amemtambua. Unasoma katika kitabu cha Yohana 1:46 na kuendelea 48 inasema, Nathanieli akamwambia, laweza neno njema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ni ulipokuwa chini ya mti nilikuona. Yaani wakati Filipo hajamuita Nathanieli, Nathanieli alikuwa amesimama tu chini ya mti akipiga stori pale, akipiga tu hali ya hewa, akipunga hewa. Yesu alikuwa amemjua na kumfahamu kitambo. Je, wewe unajulikana na Yesu? Je, wewe unajulikana mbinguni? Hilo ndio swali kubwa katika siku hii ya leo.
Yesu alimtambua Nathanieli hata kabla hawajakutana, kabla wewe hata hujaenda mbinguni. Je, unajulikana mbinguni? Ndio swali kubwa ambalo tutaziona siku hii ya leo. Unapoangalia katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 26 aya yake ya 73, neno la Bwana lasema kuhusu Petro. Petro alipokuwa akiota moto, watu walimtambuaje? Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Petro huyu alijulikana katika matendo yake, mwenendo wake, hata vile alivyokuwa akiongea, akajulikana ya kwamba alikuwa pamoja na Yesu. Katika mwenendo wetu na matamshi yetu, vile tunavyoongea na watu kazini, biasharani, nyumbani, mitaani, vile unavyoongea na watu, watu watakutambua kama wewe kweli umekutana na Yesu. Na hivyo, je, watu watakuona tu kama wewe ni mwenda kanisa ama church attendant, ama watakuona vipi? Je, vile watu wanavyokuona ndivyo Yesu anavyokuona? Twaweza kujulikana kuwa wanafunzi wa Yesu ama tunaweza kujulikana kwamba sisi ni watu wa dunia? Hilo ndio swala kuu. Ijapokuwa tunaweza kujulikana na watu kwamba sisi ni wazuri kanisani, roho yetu, tabia yetu, mienendo yetu, Mungu anatuonaje akiwa mbinguni? Ndiposa leo hii swali kubwa ni je, najulikana na Mungu? Unapoangalia mtazamo wa Mungu si kama vile wanadamu wanavyoangalia, kwa sababu Mungu anaangalia roho, wanadamu anaangalia uso tu. Ndiposa katika Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mstari wa 7, Samueli aliambiwa asiangalie uso bali aangalie roho. Mungu anapoangalia roho yetu anatujua ama anatuona tumeshapotea kitambo. Usijali dunia itakuchukulia kivipi. Usijali ya kwamba mimi kama vile ninavyokuja kanisani leo hii watu watanichukuliaje. Mungu naye anakuangalia kivipi? Je, maisha yako yanatangaza uungu wa Yesu ama wanatangaza udunia katika tabia unayofanya? Leo hii wacha Mungu atuwezeshe tuweze kujulikana, kwa sababu swali bado liko pale. Je, unajulikana na Mungu ama unajulikana na wanadamu? Wataka kupendeza watu ama wataka kupendeza Mungu? Ndiposa katika Biblia nzima unapoangalia hakuna please. Nilijaribu kutafuta ile jina please, nikaona ni either umpendeze Mungu ama upendeze mwanadamu. Ndiposa leo hii nawasihi ndugu zangu na dada zangu, tuweze kumpendeza Mungu ili tuweze kujulikana mbinguni. Je, najulikana na Mungu? Utajulikana tu na Mungu iwapo uko na uhusiano na Yesu, na jambo la pili, uwe umezaliwa upya na kujazwa Roho Mtakatifu. Ndiposa jana tukaongea kwamba the power for the last mile, uwezo wa mkondo wa mwisho, lazima tujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ili kujazwa Roho Mtakatifu hiyo nguvu, lazima kwanza uwe na uhusiano na Yesu. Baada ya kuwa na uhusiano wa Yesu, uweze kuzaliwa upya kwa kubatizwa na kuzamishwa ndani ya maji mengi, kwa sababu ubatizo linalotokana na jina la Kiyunani ama la Kigiriki linalomaanisha kuzamisha, baptizo, kuzamisha. Kwa lugha ya Kalenjin, tungelitoa Biblia katika lugha ya Kalenjin, hatungetumia jina kubatizwa, tungetumia labda jina kuchimilchi, yani kuzamishwa. Kwa hivyo nawaomba leo hii, unapojitoa kwa Yesu ili ujulikane mbinguni, uwe na uhusiano wa Yesu, ubatizwe kwa maji mengi, sio kumwagiliwa tu, bali uzamishwe, uzame kabisa, na baada ya hiyo ujazwe Roho Mtakatifu. Na baada ya hiyo utajulikana na Mungu unapompendeza Mungu na kuzishika amri zake. Kuna baadhi ya watu ambao wanafundisha wakisema, oh, amri ilikufa ilimalizwa msalabani. La hasha, wale wote ambao wanampenda Mungu watazishika amri zake. Ndiposa Yohana wa kwanza sura ya 5 aya ya 2 na ya 3 ina neno linalotuambia. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya ya 2 na ya 3, neno la Bwana lasema hivi: katika hili twajua ya kwamba twapenda watoto wa Mungu. Tunapofanya nini? Tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Kivipi? Kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. So njia pekee ya kuonyesha tuna upendo sisi kwa sisi na kwamba tunampenda Mungu ni kuzishika amri zake. Ndiposa Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana 14 aya yake ya 15 anasema hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hivyo njia ya pekee ya kufanya mtu ujulikane mbinguni ni wakati unapompenda Mungu na kuzishika amri zake. Yesu naye anasema ukimpenda yeye unazishika amri zake, na amri zake Yesu si nzito, amri zake Mungu si nzito, na amri za Yesu na za Mungu ni kitu kimoja, ziko amri 10. Ndiposa leo hii watu wengi wanahudhuria makanisani, watu wengi wanaenda kwenye ibada, lakini Mungu anawaambia siwajui. Ndiposa tunaambiwa wengi watakuja kwa jina siku hiyo, watasema tulihubiri kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako. Yesu naye anasema nitawaambia siwajui. Kama vile jana tulivyoona ya kwamba kuna wale walioambiwa endeni mnunue, wakakuta mlango umefungwa. Chunga sana usije ukawa umekaa kanisani miaka 5, miaka 10, miaka 40 ama maisha yako yote, kisha ukafungiwa nje ukaambiwa sikujui. Kwa sababu gani? Hujulikani mbinguni, maana hujawahi tii Mungu, hujawahi kuwa na uhusiano na Mungu, hujawahi zaliwa upya, hujawahi jazwa Roho Mtakatifu na hujawahi zishika amri za Mungu. So kujulikana na Mungu lazima kuwe na kitambulisho sahihi katika kila jambo. Ili ujulikane ya kwamba wewe ni Mkenya, lazima uwe na kitambulisho cha Kenya kimeandikwa Jamhuri ya Kenya ama Republic of Kenya. Ili uweze kuwa Mkenya na bado wewe ni wa nchi nyingine, lazima uwe na passport ambayo ni passport inakuruhusu uwepo katika nchi ya Kenya. So bila passport inayokuruhusu ya Kenya na ama ID, kitambulisho cha kuwa Kenya, wewe huwezi kuwa na uraia hapa Kenya. Vivyo hivyo, ili uweze kujulikana mbinguni na uwe na uraia mbinguni, lazima uwe na kitambulisho cha mbinguni. Kitambulisho hicho ni kipi? Soma pamoja nami Ezekieli sura yake ya 20 aya ya 12. Kitambulisho hicho ni kipi? Yesu anasema ama Mungu anasema katika Ezekieli 20 aya yake ya 12, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi. Huyo ni Mungu anaongea, iwe ishara kati ya mimi na hao. Hawa ni kina nani? Ni sisi. Iwe ishara kati ya mimi na hao, wapate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Kitambulisho cha pekee katika Biblia nzima, kuanzia Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi Ufunuo sura ya 22 aya ya 21, takriban sura 1189. Kitambulisho cha pekee ndio hiki, kwamba kuna kitu inachoonyesha ya kwamba Mungu ni wetu na sisi ni wa Mungu. Kitambulisho hicho ni kipi? Ni kile ambacho Mungu atatufanya tujulikane nacho ni hichi: tena naliwapa sabato zangu Ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Ukitaka zaidi soma mstari wa 20, lakini nataka kukupeleka mbele. Kitambulisho cha kujulikana ni utunzaji wa Sabato ya kweli ya Bwana. Na labda leo hii sitataka kwenda zaidi sana, kwa sababu swali sio Sabato ni siku gani, bali swali ni je, Sabato kutunza ina muhimu? Kwa sababu unapouliza dini zote, wale wanaitunza amri ya Jumamosi inajulikana ni Sabato, na wale wanaopumzika Jumamosi wanajulikana ni watu wa Sabato. Hata katika Qur'an tukufu sura zaidi ya 5 zinaongea kwamba Sabato ni Jumamosi. Hata katika lugha ya Kiarabu, jina la siku ya saba baada ya Juma, Ijumaa, kwa sababu leo ni Jumaa, kesho ni Jumamosi. Jumamosi katika lugha ya Kiarabu inaitwa Yaum Sabti, yani siku ya Sabato. Kwa hivyo utagundua ya kwamba katika mila zote na desturi zote Sabato ni Jumamosi. Hiyo haina pingamizi. Swali ni je, katika Wakristo Sabato hii bado ina maana? Maana Mungu amesema aliwapa Wakristo watu wake Sabato iwe ishara kati ya wao na Mungu wao. Je, unajulikana mbinguni ama wewe ulishavunja Sabato mpaka leo hii haujulikani mbinguni? Unapoangalia, hii ni amri ya milele. Sabato haikuishia pale msalabani. Hii ni amri ya milele, na nataka kukupa taarifa mpya. Sabato hakuna siku inaisha, ati kwamba imeisha msalabani ama itaishia duniani Yesu akikuja. La hasha. Soma pamoja na mimi katika kitabu cha Biblia cha Isaia nabii sura ya 66 aya 22 aya yake ya 23. Isaiah chapter 66 verses 22 and 23. Neno la Bwana linasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Je, najulikana mbinguni? Ikiwa katika mbingu mpya na nchi mpya ambaye Yesu alipoenda mbinguni alienda kututayarishia, watu watakuja mbele za Mungu sabato hata sabato. Wale wasioitunza sabato, swali ni kwamba je, unajulikana mbinguni? Kwa wenzetu labda ambao wanapenda kuitunza siku ya Ijumaa, swali ni hili: tutakapofika mbinguni, je, unajulikana kweli hata ukapelekwa kule? Swali ni hili, jibu la, hutaenda. Kwa nini? Haujulikani. Na wale wanaotunza Jumapili tutapitia wapi? Je, sisi tunaotunza Jumapili tutakubalika? La. Kwa nini hatujulikani mbinguni? Kwa nini? Kitambulisho cha pekee ni Sabato. Kwa nini Sabato? Soma pamoja na mimi kwamba kitambulisho hicho ni ipi. Unaangalia kwamba kitambulisho chetu kwa Mungu ni Sabato, na haikuondolea msalabani, haikuondoka kabisa. Kwa nini? Soma kitabu cha Waebrania sura yake ya 4 aya yake ya 9. Mtumishi wa Mungu Paulo, baada ya miaka kadhaa baada ya Yesu kwenda mbinguni, Yesu baada ya kwenda mbinguni, aliyekuwa akisimamia Wakristo wauawe ni Paulo. Jina lake alikuwa anaitwa Sauli wa Tarso, na ni mwaka wa 34 baada ya Kristo kwenda mbinguni, yani 34 AD, Anno Domini.
Stefano aliuawa, aliyekuwa akishikia watu nguo hakikisha Stefano ameuawa ni nani? Ni mtu anayeitwa Sauli wa Tarso. Huku hapo hapo Yesu akambadilisha. Paulo hakuhubiriwa na mtu yeyote, aliyehubiriwa na Yesu mwenyewe wakati alipoambiwa, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akauliza, ni nani ee Bwana ninayekuudhi? Akamwambia, mimi ndimi Yesu unayemuudhi. Paulo papo hapo akabadilika, akaokoka, akaenda mpaka kule kwa Barnaba ambaye alimleta kwa kanisa na kumjulisha na kumfanya awe mhubiri. Hivyo hivyo Paulo huyu akaandika katika kuandikia Waebrania, na inajulikana kwamba sio taifa tu la Waebrania, ila ni waraka wa Paulo kwa watu wote. Akaandika hivi, Waebrania 4 aya yake ya 9. Hii iliandikwa na mfuasi wa Yesu baada ya Yesu kuangikwa msalabani, kufa na kufufuka na kwenda mbinguni. Anasema hivi, je, anasema sabato iliondolewa? La hasha. Anasema hivi, Waebrania 4:9, basi imesalia raha ya sabato kwa watu wote. Kama kuna vitu viliisha msalabani, sawa, lakini iliyobakia ambaye haikuondolewa msalabani ni sabato. Imesalia raha ya sabato kwa watu wote, na tukajifunza ya kwamba itakweko mpaka nchi mpya na mbingu mpya. So kitambulisho cha watu wa Mungu kimepotea katika karne ya leo. Hata unapozunguka Kenya, hata hapa Kericho, utagundua tunapokuja kupumzika sabato, walio na kitambulisho hicho cha kujulikana mbinguni ambaye ni sabato ni watu wachache sana. Watu walikwisha kupotea. Kwa nini watu wamepotea na wakapoteza kitambulisho chao kwa kujulikana mbinguni? Mpaka leo Wakristo wengi wataabudu, wataimba, wataomba, na wakienda nyumbani Mungu anasema siwatambui. Kivipi? Kitambulisho hicho kimepotea. Swali, kilipotea wapi mpaka Wakristo wengi duniani leo hii hawajulikani mbinguni? Soma pamoja na mimi mahali kitambulisho kilipotelea. Kitabu ni cha Nabii Isaia sura yake ya 24 aya yake ya 5. Isaia 24 aya yake ya 5, neno la Bwana lasema, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu walioikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamevunja agano la milele. Ni jambo la kutusikitisha sana kwamba dunia kwa nini inaharibika? Kwa nini saa hizi watu wanaenda maandamano? Kwa nini mambo mengi yanafanyika mpaka hata bunge linavurugika? Watu wanataka kuvamia bunge, sijui wanataka uchumi, sijui mara uchumi imeisha, sijui mara nini. Bado mambo yatazidi kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao wangeendea Mungu wamemwasi Mungu. Watu wamevunja sheria za Mungu, tena wamebadili sheria za Mungu, wamebadili amri za Mungu. Amri iliyokuwa ikisema ya kwamba usizini, siku hizi watu wanaita premarital, ni kana kwamba mjamzito venye anatembelea kliniki inaitwa prenatal. Sasa watu wameanza kuvunja sheria, badala ya kusema ni dhambi wanasema premarital sex ni dhambi. Sio hiyo tu, wamebadili amri. Badala ya kutunza amri ya Sabato ambaye ni Jumamosi, wameenda Ijumaa na wameenda Jumapili, wakaanzisha zao ambazo Mungu hakuagiza kwamba zitunzwe. Jambo la mwisho, wamevunja agano la milele. Tumeona Sabato ni agano kati ya Wakristo na Mwenyezi Mungu, lakini wanadamu wamevunja amri ambayo ni ya milele, ambayo ilikuweko, ingaliko na itakuweko mpaka mbingu mpya na nchi mpya. Swali ni hili, nani alibadilisha? Nani alivunja? Nani aliondoa amri ya agano la milele na kuiweka aidha Ijumaa Ama Jumapili badala ya siku ya Sabato? Soma pamoja nami kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 aya ya 16 mpaka 18. Yesu mwenyewe anatuambia kwamba hakuja kubadilisha sheria wala majira, bali alikuja kutimiliza, na akasema mpaka mbingu na nchi zitakapopita, hata full stop, full stop ama koma ya sheria za Mungu hazitapita. Na wale wanaosema ilienda msalabani walitoa wapi maneno hayo? Kitambulisho hiki cha milele haipasi kubadilishwa kamwe, maana Mungu habadiliki na hawezi hata siku moja kubadilisha neno lake. Ndiposa leo hii unaposoma katika kitabu cha Ezekieli sura ya 22 aya ya 26 utagundua ni kina nani wanaohalifu amri za Mungu na kupoteza kitambulisho cha Mungu, mpaka Wakristo waliojaa makanisani hawajulikani mbinguni. Ni nani waliobadilisha? Soma nami Ezekieli 22 aya yake ya 26. Neno la Bwana inasema makuhani hawa ni wahubiri, hawa ni wachungaji, hawa ni mapadri, hawa ni mashehe, hawa ni maimamu, hawa ni mabishop, mareverend. Wanaambiwa hivi, makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Sikia, makuhani wameharibu sheria, wametia unajisi vitu vitakatifu, ambayo kitu cha kwanza kitakatifu ni Sabato takatifu ya Bwana. Kwa hivyo hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote. Hawakuweka differentiation, hawakudifferentiate kati ya Sabato takatifu na siku za kawaida za kufanya kazi. Wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Katika makanisa yetu Mungu ametiwa unajisi kwa sababu gani? Kwa sababu Wakristo hawajafundishwa na viongozi wao kutofautisha kati ya siku takatifu ya Sabato na siku za kawaida za kufanya kazi. Hawajatofautishiwa. Ni jukumu langu, ni jukumu lako, tuende kila mahali kutofautishia watu. Kuna tofauti ya Sabato ya Bwana na Ijumaa. Kuna tofauti ya Sabato ya Bwana na Jumapili, na lazima watu waelezwe hivyo. Kwa nini waelezwe hivyo? Ni kwa sababu tunataka kurejesha kitambulisho chetu kwa Mungu, na kitambulisho hicho ni Sabato. Na unagundua katika Sabato tu, ama amri ya kutunza Sabato tu ndiyo inayoongea Mungu ndiyo muumbaji kwa siku sita. Kando na Sabato, hayo mengine yote yanaonyesha kulikuwa na evolution. Na ili kupinga evolution lazima upumzike siku ya saba, kwa sababu unakumbusha watu ya kwamba in 6 literal days, siku sita za kawaida, Mungu alitengeneza uumbaji na siku ya saba akapumzika. Kwa hivyo hata mimi napumzika kama Mungu, nikikiri ya kwamba Mungu ndiyo muumbaji wa mbingu na nchi, bahari na chemichemi na vyote vilivyomo. Tutafanyaje? Tutafanyaje ili tujulikane tena na Mungu? Fanya hivi, tutafanyaje? Zekaria 1 aya yake ya 3. Tutafanya nini? Turejeshe kitambulisho chetu kwa Mungu. Zekaria 1:3 inasema hivi, basi uwaambie, tuambie nini? Basi uwaambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Swala ni kubwa, ni tuachane na mipangilio tuliyodanganywa ya kwamba siku ya Sabato ni Jumaa. Tuache na maneno tuliyodanganywa siku ya Sabato ni Jumapili. Tufanye nini? Mungu anasema tumrudie yeye na yeye ataturudia. Bwana anasema, Bwana majeshi asema hivi, nirudieni mimi Ambao wamekataa kumrudia, na vita vitakavyoletwa, mimi sitakuwa pale nikusaidie. Ni jukumu langu, ni jukumu lako. Tumrudie Mungu, tutoke katika madhehebu tuliodanganywa na wahubiri wetu na makuhani wetu na maimamu wetu na mabishop wetu. Tumrudie Mungu kama alivyotuambia siku hii ya leo. Kwa hivyo mrudie Mungu ili urejeshe utambulisho wako, na kitambulisho cha pekee ni siku ya Sabato, wala hakuna siku nyingine. Kwa hivyo unapomrudia Mungu tutafanyaje? Tunamrudia kivipi? Soma pamoja nami katika Ezekieli sura ya 12 aya yake ya 13. Ezekieli 12 aya yake ya 3 inasema hivi: basi mwanadamu, sikia vizuri mwanadamu, basi mwanadamu, funga tayari vyombo vya uhamisho. Kama hauko umejua kitambulisho cha kujulikana mbinguni ni Sabato. Leo hii Ijumaa, funga mizigo yako, fanya tayari kwa vyombo vya uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao. Funga vitu vyako leo hii uhame. Kesho mchana hama kabisa, ukuje mpaka wa Sabato tuabudu pamoja. Inasema hivi, funga, funga, funga vitu vyako vya uhamisho kwa tayari, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, usijifiche. Nawe utahama toka mahali pako ambaye ni Ijumaa ama Jumapili mpaka mahali pengine ambapo ni Jumamosi, Sabato ya Bwana Mungu wako. Labda watafahamu wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Wengine wataelewa, wengine hawatakuelewa, hata watakutusi. Kwa sababu gani? Ni nyumba ya uasi. So ndugu zangu na dada zangu, turejeshe utambulisho kwa Mungu, tuhame mchana. Usingoje mpaka siku ile umekuwa mgonjwa, ama ungoje siku ile Yesu anakuja ndio unasema wacha nikimbie saa hii nihame. Utachelewa siku hiyo. Kwa nini? Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalume wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto uko ukiwaka, tukimbie baba na mama. Kimbia kama bado uko na nafasi, hama mchana, toka hapo umrejee Mungu, urudishe kitambulisho chako uweze kujulikana mbinguni. Ni wakati wa kuhama na ni wakati ni sasa, si siku nyingine. Hama umrudie Mungu na urejeshe kitambulisho chako ujulikane mbinguni. Wanaokaa hapa na wanaosikia sauti hii, ni wangapi wako tayari kumrudia Mungu upate kitambulisho chako? Tunaomba. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, ulivyoagiza katika nabii Zekaria 1:3 kwamba tuweze kukurudia Baba, tumeinua mkono tukikurudia. Kuna wengine wamesikia sauti hii hawakuwa wametambua kwamba kitambulisho cha pekee ni Sabato yako. Tusaidie wanapofunga vitu vya kuhama na kuhama, Baba uwape nguvu, ijapokuwa watachukiwa, wataonewa, Baba wape nguvu ya kuhama leo hii na sasa hivi kungaliko mchana. Utukuzwe, utubariki na utuongoze ili Kristo tujulikane mbinguni kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Na Mungu awabariki tunapohama.